He came to me and told me, Pastor, a man of God was teaching I saw it on social media, and he says first fruit is not good.
Alikuja kwake anasema, akamwambia mchungaji, nimesikiliza mtumishi mmoja kwenye mtandao anasema tu aamini kutoa malimbuko sio kitu sahihi.
And I directed her to another member that out of first fruit got something that he never believed that she could got.
Akamwelekeza aende kwa mshirika ambaye yeye amekuwa akitoa malimbuko na Mungu akaweza kumfanyia kitu ambacho hakudhania kuweza kutendeka.
So that is what instability does. It messes up your faith.
Hivi ndivyo ambavyo kutokuwa imara sehemu moja kuna vuruga imani yako.
But for you to be tangibly be in the right direction, there must be a place that you must be planted.
Lakini kwa wewe kuweza kuwa imara lazima kuwe na mahali ambako umepandwa.
That is the only way you can be able to grow in every area of your life.
Hiyo ndio njia pekee itakayokusaidia kuweza kukua katika maeneo yote ya maisha yako.
Why? Because God did not bring you here
Kwa sababu Mungu hajakuleta hapa
for bringing you here sake.
bila sababu.
Hallelujah.
Amen.
Jumping from one church to the other resets your growth cycle. Your growth cycle is always tempered with. When you move from one church to the other, there is a hindrance to your spiritual growth.
Anasema kuhamahama makanisa kunazuia ukuaji wako wa kiroho na kunavuruga ufahamu wako.
And I know there are some people here, they still have that connection with their mother church.
Anasema anajua kuna watu hapa bado tuna miunganiko na makanisa mama tuliotoka.
When my mom was alive, anytime I go to Ghana, she would like to take me to where I used to serve as a mass server in Catholic. I was a server, a mass, those who serve mass.
Anasema yeye mara zote akienda Ghana amekuwa mama yake akitamani kumpeleka kwenye kanisa la Katoliki, alikuwa akitumika kama wale watoto ambao tunajua wanafukiza watu.
But as you are growing, you are growing to advance in the kingdom.
Lakini wanapokuwa unakuwa kuendelea katika ufalme.
We are not here to tell which church is good and which church is bad. I am not in that position.
Hatuko hapa kumwambia mtu kanisa hili ni baya, hili ni zuri, hatuko kwenye nafasi hiyo.
But what I'm trying to say, if a tree will grow, the tree must be in one particular place.
Anachojaribu kusema, kama mti utakuwa, mti lazima ukae sehemu moja.
Imagine you plant coconut, or
Fikiria umepanda mnazi,
today you move it, you plant it in another place.
leo unaung'oa, unaupanda sehemu nyingine.
After 1 week, you move the plant, you plant it in another place.
Baada ya wiki moja unaung'oa tena, unaupanda sehemu nyingine.
I can bet you, for the next 50 years, you will never get fruit.
Atakwambia ukweli, kwa miaka 50 hautapata matunda.
Because it's when you are in one particular place,
Ni pale tu utakapokuwa kwenye sehemu moja,
the word of God waters you to grow.
neno la Mungu linakumwagilia wewe uweze kukua vizuri.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu hapa.
So stability brings growth spiritually.
Hivyo uimara unaleta ukuaji katika hali ya kiroho.
Look at your neighbor, say, neighbor, stay here, stay here, stay here.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, kaa hapa, kaa hapa.
Look at another person, say, neighbor, God brought you here for a reason.
Mwangalie jirani yako tena, mwambie jirani, Mungu amekuleta hapa kwa sababu.
Don't go anywhere.
Usizunguke zunguke, kaa hapa.
Stay here. The second reason being stable is important. Number two,
Sababu ya pili,
stability builds accountability.
ule uimara unajenga kuwajibika.
Hebrews 13, the verse number 17.
Waibrania 13:17.
Obey them that have rule over you, for they watch over your soul. Obey them that have the rule over you and submit yourself, for they watch over your soul as that must give account.
Watiini viongozi wenu na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu.
Stability brings accountability, because if you are here, when you are wrong, you can be rebuked and be correct. And that is the problem of believers of today. When they rebuke today, they move to another church.
Anasema ya kwamba uimara unaleta kuwajibishwa, kwamba unaweza ukakemewa na ukaonywa. Tatizo la waamini wa sasa, wakikemewa wakionywa, wanahama wanaenda kanisa lingine.
There is something you must, in as much as your spiritual life, we are accountable to your spiritual life.
Ingawa ni maisha ya kiroho, wao wanawajibika na maisha yako.
It is our responsibility to make sure that you make it to heaven.
Ni wajibu wao kuhakikisha unaingia mbinguni.
It is our responsibility to make sure that a time comes you can wake up in the middle of the night and begin to deal with Certain spiritual matters, it is my spirituality, I mean my responsibility to grow you spiritually that you can be able to take on other responsibilities as a child of God.
Anasema ni wajibu wao kuhakikisha wewe unasimama imara na kuweza kusimama kwenye wajibu wako na majukumu yako kama mtoto wa Mungu. Ni wajibu wao kuhakikisha wewe unasimama, unaamka usiku, unapambana zile vita za kiroho na kushinda.
You will also make an account over your life.
Na wewe pia utawajibika juu ya maisha yako.
The Bible says, and everybody will stand before the judgment seat and will make account of what you did with your life. There is a time, there is a season that you will also have to make account over your life. How can you make account over your life when there was nobody that was watching over you?
Anasema Biblia inasema kwamba tutasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu za maisha yetu. Utasimamaje kutoa hesabu ya maisha yako kama hakukuwa na mtu ambaye anasimamia maisha yako yaweze kuwa na matunda?
Let us bring it home. You have a child.
Twende tukaangalia hali ya kawaida ya nyumbani, una mtoto.
He does whatever he wants. He goes out, comes home whenever he wants. He goes out whenever he wants. What in your rightful mind, how do you expect that child to become?
Anasema turudi katika maisha ya kawaida manyumbani kwetu. Una mtoto ambaye anafanya anachokitaka, anatoka, anakwenda, anarudi muda anaoutaka. Wewe unajisikiaje kwenye akili yako?
You rebuke your child
Mkemee mtoto wako.
when he is at fault. And after you rebuke your child, what do you do? Sometimes you give him sweet just to calm him down.
Mkemee mtoto wako anapokosea, lakini mvute kwa upendo. Wakati mwingine mpe vinono vinono, pipi.
But the bottom line is that a certain level of discipline has been instilled in the life.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna sehemu ya ile nidhamu imeingizwa ndani yake.
When you are stable, you can be able to make, because if you are here, that is the only time Papa will know that you are doing something wrong and you need to be talked to. You are doing something right. You are doing something. There must be a point where you should be accountable of the life you are living. And as long as you are under us, God has brought you to us to feed you with the word of God. God has brought you to us to correct you, to instill the discipline that you need, that at the end of the day, your life will become as the Lord has destined you to be.
Anasema unapokuwa hapa ndipo pale baba anapoweza kugundua tabia yako fulani, akakukemea, akakuonya. Wako hapa mahali kukufundisha, kukuonya, kukukemea, kuwekeza nidhamu ambayo Mungu anahitaji ili kwamba mwisho wa siku uweze kufika mbinguni.
Don't leave when you are rebuked.
Usiondoke unapokemewa.
It is part of the mission.
Ni sehemu ya huduma.
As a matter of fact, let me put it this way. You should not be coming to church, leaving church excited all the time.
Usije kanisani ukiwa una furaha mara zote unapoondoka.
It is not good.
Sio vizuri. Wewe kila ukija kanisani unaondoka na kicheko.
I'm saying it is not good always to come to church and leave excited.
Sio vizuri mara zote kuja kanisani na unaondoka ukiwa umefurahi kupitiliza.
There are times the word of God must provoke you.
Kuna nyakati neno la Mungu lazima likuchochee.
There are times you must leave the house of God offended.
Kuna nyakati lazima utoke kwenye nyumba ya Mungu ukiwa umekwazika,
Because the word of God comes to correct.
sababu neno la Mungu linakuja kuturekebisha,
The word of God comes to instruct.
linakuja kutupa maelekezo.
So you must be offended when the man of God says, leave that boyfriend.
Lazima ukasirike unapoambiwa na mtumishi wa Mungu achana na huyo mpenzi wako, kwa sababu atakupeleka kwenye moto.
Because he will lead you to hell. You must be offended when pastor comes and says, leave somebody's husband. You must be offended, especially when I stand before madam.
Lazima ukasirike unapoambiwa achana na huyo mume wa mtu.
Then when he's going, he says, why did pastor stood in front of me and say I should leave somebody's husband? Why? Why? Why did he? But you are not the only person that did. I am not restricted of a particular place I can stand. I can stand in chairman's front and say, don't collect somebody's business. Your mentality has to be fought. Something has to trigger your mind to go mental. Why did so all the time we come, we clap, we dance, and then we go. No, there are times you must be provoked. There are times you say, Pastor, did somebody tell Pastor what I did?
Anasema kuna nyakati lazima ujiulize, hivi kuna mtu kamwambia mchungaji mambo ninayoyafanya? Kwa nini amenikemea? Kwa nini ameniambia hivi? Sio nyakati zote unakuja kanisani unaondoka una furaha yako tu.
And that is one of the disadvantages of counseling.
Na hiyo ndio hasara ya ushauri.
Sometimes I'm preaching and there is a point I want to make.
Kuna wakati anafundisha
But that point is connected to somebody that came to see me in the office.
anasema tusiwe hivyo jamani. Kuna nyakati tuna mtumishi anataka kutoa neno lakini anajifikiria nikiliongea hili neno ambalo Mungu amenipa niliseme, kuna mtu kaja kuniambia shida yake kama hii, atafikiri namsema yeye hapa. Tuwe positive.
I want to make a point.
Anataka kusema kieneo, lakini atakaposema hilo eneo,
But the moment I make that point, that I will say, hey, Pastor, so this small thing I came to share with you in the office.
huyo mtu ambaye ameenda kusema naye ofisini kwa sababu ya neno limekuja, atasema hili neno langu nililosema nalo kidogo tu ofisini.
But under normal circumstances, whatever you are going through should be a lesson to somebody else.
Katika hali ya kawaida unachokipitia kinaweza ikawa ni fundisho la mtu mwingine,
Except when your name is mentioned.
hasa neno la jina lako inapotajwa.
You came to me with that problem because it is disturbing you. You need help.
Umekuja kwake sio tatizo, kwa sababu ilikuwa ni jambo linakusumbua, unahitaji msaada.
So as matter of fact, if I use your issue to address a church, you should be happy.
Akitumia kuliambia kanisa, uwe na furaha. Lakini naomba niongezee, Biblia inasema neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili, linagawanyisha mafuta na kila kitu. Sasa hilo neno linaweza likaja kwa ajili ya kumgusa mwingine, sio kwa ajili yako kwa sababu umesema kwake. Limekutana na hitaji lako kuweza kuligawanyisha na hali yako.
Hallelujah.
Haleluya.
People of accountability doesn't get offended easily.
Watu wenye kuwajibika hawakasirishwi ovyo ovyo.
People of accountability doesn't get angry.
Watu wenye kuwajibika hawakasiriki.
They are not grieved. You stay because we have all come to be corrected, to be instructed, to be guided.
Unabaki unakaa, kwa sababu wote tumekuja kurekebishwa, kuelekezwa, kuweza kuongozwa.